Uchaguzi huu ni mtihani mkubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano pamoja na ile ya Zanzibar. Wananchi wengi wa jimbo la Amani waliamini kama leo watapata nafasi ya kupiga kura na kuchagua kile ambacho wanachokihitaji, lakini kwa hali ilivyojitokeza ni ile ile. CCM haitaki kubadilika. Tume za uchaguzi kabisa ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Watu wasohusika ndio wanapiga kura, wanahusika wapigi kura. Maiti zinapiga kura na wageni ndio wanaopiga kura katika jimbo la Amani na katika vituo, na wasimamizi wa uchaguzi wakiongozwa na huyu Safia, msimamizi wa mkoa huu wa mjini, ndio anasimamia kuvuruga uchaguzi. Uchaguzi huu si huru wala si wa haki kabisa. Wapiga kura hewa wanashushwa kwa magari, wapiga kura hewa wanawekwa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi kwa wazee, ofisi ya mkoa na maeneo yote ya faraja, wanapelekwa kwa magari na wanashushwa, wanakwenda kupiga kura.
Labda ushahidi wote mnao kuthibitisha
Ushahidi upo, mawakala wetu wameeleza ndani na kuonyesha hawa sio wapiga kura, wale wasimamizi wanasema hawa wapige kura, hawa wapige kura. Wapiga kura wanaostahiki kupiga kura wanahangaishwa. Mzee, sogea hapa, huu ni mpiga kura wa jimbo la Amani na kitambulisho chake anacho hapa. Mpaka sasa hivi ameshindwa kuweza kupiga kura, ameshindwa kuweza kupiga kura yake. Kitambulisho chake hichi hapa. Mpiga kura halali wa jimbo la Amani huyo ananyimwa kupiga kura, lakini wahuni wanaoletwa kutoka nje ya jimbo wanapigishwa kura. Tunaiambia tume ya uchaguzi NEC na tawi lake la ZEC, ambao uchafuzi huu unafanywa na vyombo vinavyohusika vipo vinaangalia. Tunawaambia wananchi, CCM na dola yake haijataka kubadilika kuhakikisha katika nchi hii panakuwa na uchaguzi huru na wa haki.
nini msimamo wa chama sasa?
Msimamo wa chama tunakwenda, tutaweza kuuweka mpaka dakika ya mwisho juu hatua baada ya hatua. Sisi tunafuata kila hatua na kila kumbukumbu tunaweka, na mwisho wa shughuli hii tutaweza kuweka kila kitu hadharani. Sisi kama chama tumeingia kwa kujua kama CCM haibadiliki, CCM haiwezi kutenda haki, haiwezi kusimamia uchaguzi huru na wa haki. CCM wamezoea kuhakikisha chaguzi zinafanyika katika nchi hii, watu wanapoteza maisha yao. Sisi tupo katika kuratibu hatua zote kabisa, ili pale tutakapokamilisha tutaweza kusema kwa ushahidi moja badala moja, moja badala moja. Jumuiya ya kimataifa ipo, hali inaendelea namna hii. Watanzania wanaiona hali inavyoendelea katika nchi namna hii. Mabadiliko ya kupatikanika tume huru ya uchaguzi, ni lazima tuwe na tume huru ya uchaguzi. Hatuwezi kwenda na tume hizi za Chama cha Mapinduzi, kazi yao tu kufanya maagizo ya Chama cha Mapinduzi. Wapiga kura wa Amani wana haki ya kupiga kura ili waheshimiwe juu ya maamuzi yao. Dola ya Chama cha Mapinduzi na vyombo vya dola haitaki kuruhusu watu wafanye maamuzi yao.
Pengine hizi changamoto ambazo mnazizungumza na mmeziona, mmeshazifikisha sehemu husika kwa wasimamizi wa uchaguzi?
Tayari msimamizi wa uchaguzi Bi Safia ameitwa kwenye hatua kila hatua, anakimbia mwanamke yule hivi sasa, kwa sababu yeye ni sehemu ya uchafuzi huu, yeye ndiye vurugu. Na tuliambia NEC, tumemwambia Mahela, huyu atakuwaje? Safia ni msimamizi wa ZEC. Safia huyo huyo kwenye uchaguzi wa NEC ni msimamizi, huku chuma huku mbao, hafahamiki. Kama hawa mnapaswa NEC kuleta wasimamizi wenu. NEC mnapaswa kusimamia wenyewe uchaguzi huu. Daftari kwa mujibu wa sheria liko kwenye ZEC, hawakulitoa daftari. Lakini pili, vituo havipangwi na NEC. Kwa mujibu wa sheria NEC ndio inapaswa kupanga vituo vya uchaguzi. NEC ndio inaajiri maafisa wa uchaguzi. Vituo vyote vimepangwa na ZEC, wasimamizi ni ZEC. NEC wako tu kama seremoni kwa kuhakikisha uchaguzi huu hauwi huru na wa haki, wamewachia ZEC waendeleze kile ambacho wamekuwa wakiendelea. Kwa hivyo tunamlaumu Mahela na tumekuwa tukizungumza naye kwa simu, si mara moja si mara mbili. Tumeandika barua mbalimbali, tumemwandikia barua mkuu wa msimamizi wa kituo kama kituo cha Faraja hakifai. Na ushahidi huu, hii ni kambi ya kukusanywa wahuni wakawekwa wakapiga kura.
Wamekiwacha na kinachoendelea hivi sasa hivi, nyinyi waandishi ni mashahidi, mmekwenda kote huko na nendeni, mtaona wapiga kura hewa wanaletwa katika jimbo la Amani. Kwa hivyo jimbo la Amani hakuna uchaguzi, jimbo la Amani kuna uchafuzi unaofanyika hivi sasa.
Kadi yako ama umenyimwa kupiga kura?
Jina langu naitwa Mohamed Said Ali, mkazi wa Kiwani, na
Kazi naam,
natumia fursa hii ya kupiga kura wa jimbo la Unguja, na uchaguzi unavyokwenda ninavyoona mimi kuwa kama alivyosema
umekwenda kupiga kura wewe?
nimekwenda
Kura umepiga?
kura, nimeambiwa kwamba jina langu halimo katika daftari, na nimekwenda katika ile bodi hao wanaoweka pale nje hamna, na ndani nimekwenda wameniambia wasimamizi wa vituo hamna.
Kwa nini? Muonyeshe kadi yako, nionyeshe hiyo kadi.
Umeona,
Au umekosea labda kituo ambacho litakuwa kwenda kupiga kura, umeenda sehemu nyingine?
sikukosea kituo Mahewa.
Sawa.
Jina langu naitwa Mohamed Hamisi Mohamed, ni mgombea ubunge katika jimbo letu la Amani kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tokea asubuhi tulipoanza kupiga kura au wananchi walipoanza kupiga kura, upigaji wa kura ni mbovu sana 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 sana, kwa sababu takriban watu wengi wanaokuja kupiga kura sio wakaazi wa katika jimbo la Amani, wote ni mapandikizi na wanaingia ndani. Wanapofika ndani, wakala anapohoji haruhusiwi kuangalia kitambulisho, haruhusiwi kuangalia picha, na hata akasema huyo sie, basi vile vile hasikilizwi. Mtu bado anaenda kupiga kura kama kawaida. Anapiga kura, akishapiga kura anapigwa wino, anakwenda zake katika tawi la CCM liliyopo nje katika kituo cha kwa wazee. Wino uliowekwa, wameweka wino special, wanafuta kwa sanitizer. Anarudi tena huyo huyo mara ya pili, anakuja kupiga tena kura. Anatoka tena anakwenda kufuta tena wino, anarudi tena anakuja kupiga kura. Sisi watu wa Amani tunajuana, watu wa shehia zote tunajuana, alokuwa ndiye tunamjua, alokuwa siye tunamjua. Kiukweli wenzetu CCM hawawezi uchaguzi wala hawajataka uchaguzi, ni bado kabisa uchaguzi. Uchaguzi ni mbovu kabisa sana. Na mkitaka mshuhudie waandishi, tokeni pale nje, angalieni katika lile tawi la CCM pamekushanywa nini, mlango wa nyuma wanatoa kitu gani, na wanapotoka ndani wanaenda wanafanya kitu gani. Kamata njia kutoka juu kwa Mwalimu Hamadi, skuli ya Nyerere kule. Ile ilikuwa ni njia walipoona tayari ishajulikana, ndio sasa hivi wanaleta kwa magari, wanatia ndani mle CCM, wakishatia ndani CCM wanatoa kwa kuratibu kuja kupiga kura. Huu ni uchaguzi gani? Hebu tuambieni waandishi, huu ni uchaguzi gani? Uchaguzi ni kama mpira tu, Simba na Yanga, kubali kufungwa na kubali kushinda. Yote ni kawaida tu haya, sio masuala tena ya kukaa ya kutafutiana mashaka ya kupigana kwa kitu yenyewe, masababu yenyewe sababu za kura. Bado CCM hawajaweza. Tatizo lote la kufanya hivi, CCM wamekataliwa Amani.
Hayo yote ambayo yaliyotokea kwa muda huu, umeanza kuchukua hatua gani? Zipo taratibu ambazo mmewekewa?
Tumeanza kumtafuta mkuu wa hapa Bisafia, lakini mpaka muda huu kutoka malalamiko hayo na lisali moja na kuja na kuja, lakini imekuwa kama Yesu. Mpaka sasa hivi hapa hajafika. Unapoendea wengine watu watume wao imekuwa tayari wamekuwa kama ndo wana mdomo usiulize. Sasa wewe kweli, mimi kama mgombea na hii ni shughuli ni yangu, wewe mtu wa tume una haki gani kunizuia nisimuulize mimi wakala wangu? Kweli ni haki hiyo?